Kwa majina naitwa Venance Ngoya, ni production manager wa viwanda vya uzalishaji wa chakula kwa huku Songwe. Tuna viwanda vingi, ikiwa ni mojawapo ni hiki cha mafuta ya alizeti. Pia tunacho kiwanda cha mpunga. Katika hiki kiwanda cha alizeti, kwanza ni kiwanda kikubwa, pia ni mradi mkubwa ambao umekuja hasa pale taifa ambapo linahitaji kuwa ni nchi ya viwanda. Kwa maanake tumelenga hivi, lengo likiwa ni kutafuta kipato cha kampuni binafsi, pia ni kuweza kuajiri watu wengi kama sehemu ya kutekeleza mpango wa ajira. Kiwanda chetu kitakuwa na uwezo wa kuchuja mafuta lita 12,000 kwa siku, ambapo sawa na tani 40 za alizeti. Na tunategemea tutakuwa tumekamilisha kiwanda chetu ifikapo Machi mwaka 2021. Watu ambao tunawalenga ni vijana ambao ndo nguvu kazi ya taifa, watatusaidia kufanya kazi mbalimbali. Pia akina mama ambao ni sehemu kubwa ya jamii pia, ambao tunategemea watakuwa na manufaa makubwa sana kwa kuweza kulinda afya za familia zao, hasa kwa kula mafuta asilia. Kwa ujumla, kampuni imekuwa na utaratibu wa kutekeleza sera ya rais wetu wa nchi, lengo likiwa ni kupushi sekta hii ya viwanda. Kwa msisitizo mkubwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mienendo yake ya masuala ya uwekezaji katika viwanda, tunategemea itakapokuwa imeanza production, tutalenga kuzalisha katika soko la ndani na pia tutatoka katika soko la nje. Ambapo soko la nje tunalenga nchi mbalimbali jirani ambazo ziko mbali na Tanzania pia, kulingana pia atakapokuwa tumeweza kulimudu soko la ndani, tukitegemea kwamba kwa kipindi hiki bado kuna uhitaji mkubwa wa mafuta ya kula, ambao tutakuwa tumekava gepu kubwa sana kwenye masuala nini ya chakula, hasa mkoa wa Songwe na mikoa yote ya jirani pia. Kwa wakulima, kwanza kabisa niseme tumeanza na program ambayo itakuwa ni nzuri kwao. Tutakuwa na program za kutoa elimu ya kilimo bora cha alizeti. Pia tutakuwa na program za ununuzi wa alizeti ambazo watakuwa wanazalisha. Kwa hiyo tukitoka kutoa elimu, manake pia tutauza na mbegu bora ambao mkulima atanufaika kwa kulima na kupata mafuta mengi ambayo itainua kipato cha familia na kuweza kutoka katika ule mnyororo wa maskini.
Mimi kwa jina naitwa Asaligwe Andongwisi Kalinga, mkazi wa Igamba. Nafanya kama mimi operator wa kuziendesha hizi mashine na pia mimi ni fundi wa kuziendesha hizi mashine. Na tuseme kwa sasa hivi tunanufika kidogo, tumepata ajira na tuseme tunapata kidogo na angalau tuseti kidogo kwa ajili ya kutusaidia matumizi mengine madogo madogo nyumbani. Kwanza ninawapa big up sana kwamba waendelee kuweka na waendelee kuweka viwanda vingi makusudi vijana wa Mbozi waendelee kupata ajira.